Hii ni UhondoTV, karibu nikupitishe katika andiko maarufu kabisa, andiko la nje ya boksi. Andiko hili huliandika mbunge wa Nzega Vijijini Hamis Kigwangalla. Andiko hili huliandika kupitia mitandao yake ya kijamii hususan Instagram pamoja na Twitter. Sasa zikiwa zimepita siku tatu, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti clip ya video ikionyesha kama ni shamba hivi, na inawezekana ni shamba la mpunga,
Everybody know that I'm in the marathon.
na kuambatanisha na andiko lake hili, andiko la nje ya boksi. Amesema nje ya boksi, maisha katika ubora wake part 1. Kama ukiona elimu ni gharama, ujue haujajaribu ujinga. Vile vile kama ukiona kutafuta utajiri ni kazi, hebu jaribu umaskini uone. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama umasikini. Tulioishi umasikini tunaujua. Tukipambana nao kwa kila hali, msitushangae. Mara kadhaa tushawahi kurudi nyumbani for lunch na kukuta hakuna kilichopikwa. Tukaishia kunywa maji na kugeuza shule. Maana hata kumuuliza chakula kiko wapi hayupo home. Kutajirika ni katika vitu vigumu kabisa kufanya hapa duniani. Niliwahi kujaribu kutafuta utajiri sikuufikia. Nikaishia hapa nilipo, lakini bado napambana. Si haba, walahi sina malalamiko yoyote yale kwa ada. Zaidi zaidi narejesha shukrani tele nilipotoka na pajua mwenyewe. Kwenye safari ya kutafuta maisha, kwa kuwa nilikuwa na mbio ndefu sana na za spidi sana, nilijifunza mengi sana. Huwa najaribu kuandika andika hapa, wenye muda husoma na pengine hujifunza. Niliwahi kuwa nalima ekari 500 hadi 600 kwa msimu. Nikamwamini kijana wangu mmoja mahiri, mchapakazi, mwenye dini kweli kweli, mwenye elimu na passion ya farming. Pamoja na kunifundisha na kunipa tamaa ya kuwekeza zaidi, alinipiga kweli kweli. Nikawaamini wadogo zangu damu kabisa, wakanipiga nikazama. Mtaji wa zaidi ekari 700 ukaporomoka mpaka ekari 100 hadi 200. Wakati unaporomoka unadaiwa benki ulipe mkopo na mtaji uliochukua. Unadaiwa na kampuni waliokukopesha matrekta, combining harvesters, planners. Unadaiwa na suppliers wa pembejeo na wengineo. Akaandika itaendelea. Aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boksi.
Unaishiaje vibasic nika kesho iko promise, hakuna era sitesi, napenda album ya Chronixx, nyuma yangu na jeshi, naomba niende mbali, wanakungojea udedi, waende wagawe mali. I'm currently not in a position to kill poverty, sina kitu kwa.
Akaposti tena nje ya boksi, maisha katika ubora wake part 2. Aliposti hii clip ya video ikionyesha kuna mama moja hivi akiwa anasimamia shughuli ya upakiaji wa hayo mazao katika mifuko. Aliyeshuti hii clip inaonekana alikuwa ndani ya gari moja hivi. Na hapa katika hii clip alisema Mama Sheila akisimamia zoezi la ukusanyaji. Akaambatanisha na hili andiko sehemu ya pili, nje ya boksi, maisha katika ubora wake part 2. Wakati huo huo umeshushwa cheo na unaambiwa ukajibu hoja kwa CAG za dhambi ambazo hazikuhusu. Faida moja ya cheo ni kuwa kuna mikopo bankers wanakupa kwa kukuamini tu, tena kwa msimu tu. Siku ukidondoka, wadai wote wanaanza kuhahaa kukudai kama hawakujui vile. Wakubwa wote hawapokei simu zako, unabaki peke yako kama sio wewe vile. Marafiki waliokuwa wakikusalimia kila kukicha hawapokei simu zako wala hawajibu meseji zako. Ukiwa na roho ndogo utasema umerogwa ama utaugua ugonjwa wa akili ama hata utaona maisha hayana maana tena. Wakati unajaribu kutoka, bei za mazao zinaporomoka, vita ya Ukraine inaanza na COVID inapandisha bei za mbolea na kuendelea. Mwaka huu bei za mazao nzuri, mwaka huu bei za mazao nzuri, wanatokea kwelea kwelea. Akaweka emoji ya kucheka hapa. Ili kusimama kwenye maisha, muombe sana Mungu akupunguzie masomo magumu ya kupitia. Aidha, usihangaike sana kuimarisha misuli ya mwili ili ukivaa suti upendeze. Imarisha misuli ya moyo, ubongo na roho kama nayo ina muscles, ili uweze kukabiliana na nyakati za maanguko.
Siku zote jua tu kwamba baada ya mahangaiko kadhaa, na kama utaweza kuinuka kila unapoanguka na kustahimili maumivu ya kila anguko, mwangaza huja na Mungu humuinua mja wake. Graduation hiyo sasa. Maisha ni marathon, kutajirika siyo rahisi. Lakini kwani nani alisema umaskini ni raha? Inaendelea ama ishia hapa? Ni swali ambalo pia kila mmoja ameulizwa hapa, pamoja na wewe ambaye unanisikiliza kupitia Uhondo TV na huyu ambaye amesoma kupitia ukurasa wa Instagram wa Hamis Kigwangalla. Akamaliza aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boxi. Hili ni andiko la Hamis Kigwangalla ambalo amelipa jina la nje ya box. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Tutaendelea kukujuza andiko la nje ya boxi, maisha katika ubora wake, sehemu ya 3. Kaa tayari kwa kusubiri hili.